Zungumza na wanahabari. Karibu.
Okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama japokuwa haiko nzuri kwetu kwa maana tumepoteza. Chaguo nambari moja inatokana na performance ya mazoezini au inaweza kuwa tatizo jingine labda la kiafya. Juma amecheza takribani mechi za kufatana kama nne mpaka amekuja kucheza Shikaro au tano zinaweza zikawa zimefika. Kwa hiyo anaweza kuwa yupo au anaweza kuwa asiwepo kwa vitu viwili kama ambavyo nilikuambia. Inaweza kuwa performance au ana matatizo ya kupata labda afya yake sio kuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa kwenye uwanja wa mazoezi, tumeandaa timu kwa maana hiyo tulikuwa tunajua kabisa nani ambaye ataweza kutumika, lakini bahati mbaya hali yake kiafya haikuwa kustahiki kuanza mechi kwa kumaliza mechi. Sisi anaweza kuwepo nje kwa ripoti ya dokta kwamba anaweza akawa nje, labda anaweza akatumika kama itatokea Shikalo anaweza akawa amepata matatizo. Kwa hiyo hayupo sio kwa sababu labda kadaka huyu hajadaka huyu. Jaribu kuangalia mpaka tunacheza mechi ya leo ni nyuma karibuni mechi tano mpaka nne Juma ndo alikuwa golini. Kwa hiyo ni imetokea tu, lakini sio performance, wote wako sawa, ila ni kiafya tu ndio imetokea swali kama hilo. Sana matokeo. Ujaribu kuangalia tulikuwa tume plani yetu jinsi gani hatuweza kucheza, lakini kitu ambacho niliwahi kukiongea mapema, tunavyocheza na timu kubwa kama hizi unahitaji tactical discipline iwepo kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Tumekuwa na plani kipindi cha kwanza tumecheza vizuri sana kwa discipline nzuri, kwa maana ya ukabaji na kwenda kushambulia kwa counter na tukafanikiwa kuweza kupata goli moja. Tulivyorudi dakika 10 tumepoteza concentration kwa vijana, kwa kulack concentration kwa timu kama ile, na wachezaji wako on top kama wale wanaweza kukuadhibu kwa maana ya yale makosa. Dakika 10 ukijaribu kuangalia tumeruhusu goli tatu. Baada ya pale at least tumerudi sasa kwenye game na kujua kwamba nini ambacho tumekosea, nini ambacho tunatakiwa turudi tukae kama jinsi tulianza mwanzo. Kwa hiyo hatuko pia kwenye nafasi nzuri kama ulivyosema, ni kweli, na mahitaji ya leo ilikuwa ni kuweza kupata pointi. Kama tutakosa pointi tatu basi tuweze kupata pointi moja. Bado tunaenda kujipanga kwa mchezo wa leo umekwisha, na tunaelewa hilo kwamba hatupo kwenye nafasi nzuri, ili tuangalie mchezo unaofuata jinsi gani tuweze kuweza kupata matokeo. Tuna michezo mitatu. Mchezo wa baada ya hapa tutacheza na Mbeya Kwanza na tuna michezo miwili away. Kwa hiyo bado hatupo kwenye nafasi nzuri, tunahitaji kukaa kwenye nafasi nzuri, na ili ukae kwenye nafasi nzuri lazima uwin game. Inaweza likapatikana kwa hiyo mipira ya kufa au unaweza ukafungwa pia kwa mipira hiyo. Kujaribu kuangalia kwenye mechi ya leo, tumepata foul labda moja nikisema au mbili katika vipindi viwili tofauti, na wao wanaweza kuwa walipata moja au mbili. Haikuwa sana leo, ila tulitrain pia kujua kwamba jinsi gani tunaweza tukatumika kwenye set play, lakini kwa mchezo ambao upo au ambao tumetoka kuucheza kwa sasa kidogo haikuwa sana, faulu hazikuwa sana, na hata ukijaribu kuangalia kona pia hazikuwa sana, kwa maana kwamba muda mwingi mpira ulichezwa kwa uwanjani, kwa maana haukuwa nje sana. Lakini kwa kuzitumia au kuto kuzitumia inabaki ni plani ya timu jinsi gani watafanya na jinsi gani unaweza ukajipanga ili uweze kuzitumia pia.
Asante sana.